Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunamwadhimisha Mungu leo ikiwa ni Dominika ya 32 mwaka B wa Kanisa. Katika Dominika hii ya leo, Mwenyezi Mungu anaongea nasi na kutusihi kwamba tumtegemee yeye, lakini katika kumtegemea yeye tuwe wakarimu kwa wengine, tukiwasaidia wengine katika mahitaji yao mbalimbali. Tukiwa na nia hiyo basi tuungane na wengine katika nia zao maalum. Tuungane na mwenzetu mmoja Mkristo anayemshukuru Mungu kwa miaka 4 ya binti yao ambaye amemaliza masomo yake ya sekondari, na hivyo anamuombea ili afanye vyema mitihani yake na kufaulu vizuri mitihani hiyo ambayo inaanza hapo kesho. Lakini pia tuungane na Mkristo mwenzetu anayeomba uponyaji katika magonjwa au katika changamoto ya afya anayoipitia. Lakini pia tuungane na Maria Kipepe ambaye anawaombea marehemu wa ukoo wa Sanga na Mbwilo. Mungu awajalie pumziko la milele. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Ee Mungu mwenyezi na rahimu, utuepushe kwa radhi yako na yote yawezayo kutudhuru, ili tukiwa huru rohoni na mwilini tupate kuyatimiza mapenzi yako pasipo kizuio, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha kwanza cha Wafalme. Eliya aliondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, "Niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa." Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, "Niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako." Naye akasema, "Kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe." Eliya akamwambia, "Usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanayo. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.